Movie inafungua na kutuonesha mwamba mmoja anafahamika kama Park Won. Huyu jamaa ni mtaalamu wa tiba na tiba zake ni za kustaajabisha zaidi. Leo akiwa katika harakati zake anagundua kuwa kuna binti mdogo sana ambaye kidole chake kilikuwa kimeteguka, na hatari ni kuwa kidole hiki hakitapata matibabu endapo kama atamchelewesha kumfanyia hii huduma ya kwanza. Kwa kutumia kibanio kidogo cha nywele za huyu binti akamfunga kidole chake na kisha akamwambia baba yake ampeleke hospitalini. Jambo la kushangaza ni kuwa madaktari wanasema kama asingeweza kufanyiwa huduma hii ya kwanza basi angepoteza kidole chake. Wakati huo huo, huyu mwamba Park Won akawa anaingia pale hospitali. Baba mzazi alipomuona akataka kumshukuru, lakini kabla ya kumshukuru akahisi kikohozi. Park Won aliposikia aina hii ya kikohozi akamshika kifua, lakini baba akamtoa mkono Park Won. Park Won akahisi kabisa mzee ana tatizo liko serious, lakini mzee akasema ni kikohozi tu cha kawaida. Dakika mbili mbele linaonekana kundi la wagonjwa likiwa linaingizwa hospitalini, kwani kulikuwa kuna ajali mbaya sana. Kwa madaktari wote wakawa bize na kuhangaikia hawa wagonjwa wanaoletwa. Binti anagundua kuwa baba yake ana hali mbaya sana, akapiga kelele za msaada, lakini hakuna aliyeweza kujitokeza zaidi ya binti mmoja ambaye akasogea jirani na baba yake. Wakati huo wote Park Won alikupo kando akitazama mambo yote yanavyoweza kuendelea hapa katika eneo la hospitali. Huyu dada anafahamika kama Dr. Son, akaamuru wenzake waweze kufika na mitungi ya oksijeni, lengo kumsaidia mzee aweze kunyenyuka. Lakini Dr. Park alipomtazama mgonjwa huyu akagundua kwamba kuna mishipa baadhi imefeli katika moyo wake na tiba haihitajiki kabisa kuongezewa mitungi ya oksijeni bali upasuaji. Wakawa bize kumhudumia mgonjwa huyu kwa kutumia mitungi ya oksijeni, lakini baada ya muda akagundua kuwa Dr. Park alikuwa yuko sahihi, kwani mgonjwa huyu anatakiwa kufanyiwa operation ya moyo. Wakiwa ndani ya chumba cha operation wanafikiria ni nani daktari atakayehusika katika upasuaji wa moyo, ikiwa madaktari wote maalum kwa masuala ya moyo wako bize na wagonjwa. Sasa ikawa dogo amefikiria, amepiga hesabu mwanzo mpaka mwisho, akagundua kwamba Dr. Park ni mtu pekee ambaye ana uwezo wa kufanya jambo hilo. Shilingi 100 ya pipi aliyokuwa amepewa na baba yake kabla ya kukata moto akampatia Dr. Park na kumwambia kuwa haya ndio malipo ya kwenda kumfanyia baba yangu operation, nenda kayasaidie maisha yake na kuomba. Dr. Park akazama ndani ya chumba cha operation akiwa amevaa vyema, hakuna aliyeweza kugundua kwamba huyu ni mtu baki tu. Sasa alipofika ndani ya hichi chumba akaanza kufanya upasuaji, lakini kilichoshangaza madaktari wengine ni kuwa hakuna damu iliweza kutiririka wakati wote wa upasuaji. Kumbe jambo walikuwa walifahamu ni kwamba Dr. Park alikuwa amefungiwa kwa miaka 5 kufanya utafiti juu ya masuala ya tiba, na aligundua kuwa unaweza ukamfanyia binadamu operation pasipo kuvujisha damu hata kidogo. Ghafla ndani ya chumba cha operation umeme ukakatika. Zing! Madaktari wote wakiwa katika hali ya utulivu wanashangaa nini ambacho mwamba atakwenda kukifanya, lakini jamaa aliendelea na upasuaji kama kawaida, kitu ambacho kikawashangaza madaktari wote na wakabaki wanaduaa tu. Wakati upasuaji unaendelea, akaingia Dr. Su ambaye alishangazwa sana na kuona kuwa upasuaji ulikuwa ukiendelea hata nyakati ambazo umeme ulikuwa umekatika. Akaamuru upasuaji uweze kusimama, lakini Dr. Park akamwambia kuwa je, nikisimamisha upasuaji huu wewe utaendeleza? Jibu likawa ni hapana. Kwa hiyo Dr. Park akalazimika kumaliza upasuaji huu ambao wakati wote ulitiliwa shaka kana kwamba usingeweza kuleta mafanikio mazuri. Tena akaongeza kwa kusema kuwa huyu Park sio daktari, hivyo baada ya upasuaji huu akaamurisha walinzi waweze kuingia ndani kuweza kumkamata Dr. Park na kumpeleka polisi. Lakini kabla ya yote, kwanza akamlamba kibao cha kwanza, mwamba akakinga tu. Kibao cha pili mwamba akaamua kudaka mkono na kumwambia kuwa usinipige kibao, akamlamba kibao cha upande mwingine, akamwambia poa tu. Hapo hapo wakati wa ugomvi unaendelea, wakapokea simu kwamba mgonjwa kule hali yake bado ni mbaya. Dr. Park akasema ni kawaida hali hiyo kutokea mara baada ya upasuaji huo kufanyika, hivyo anatakiwa kupigwa aina fulani hivi ya sindano. Sasa hii wakaamua kuichukulia serious, wakampiga sindano hiyo, na ni kweli mgonjwa yule akaendelea vizuri. Kila mmoja alishangazwa na miujiza mikubwa ya huyu mwamba katika masuala ya matibabu, lakini Dr. Su akasema kwamba hata kama ungekopwa na leseni ya udaktari bado hukustahili kufanya upasuaji katika hospitali ambayo hujasajiliwa nayo. Baada ya Dr. Park kuondoka pale hospitalini, basi alijilaumu sana kwa kusema kwamba yani nimetoa msaada bure kabisa, lakini inaonekana kuwa sina maana. Sasa kila msaada nitakaokuwa nikiutoa nitachaji pesa ndefu sana. Mtaani pake huwa anafanya matibabu kwa wagonjwa tofauti tofauti. Sasa leo kuna mgonjwa alikuwa amekuja bana, mwamba na tatu, ni mtajiri fulani hivi, familia yake nzima imekuja hapa, lakini mwamba akasema kwamba bila 100,000 sifanyi upasuaji. Wakahisi masiara kwa sababu mwamba huwa anakuwa anajitolea wakati mwingi. Wakashangaa kila wanachotoa mwamba anasema ongeza pesa, siwezi nikafanya upasuaji. Mpaka walipoweza kufikia shilingi 100,000 kamili, ndipo ambapo aliweza kufanya upasuaji huo na mgonjwa akaendelea vizuri. Jamaa akajiongeza na kufungua kihospitali kidogo sana katika mtaa wake huu. Akawa anapokea wagonjwa japo ni kinyume cha sheria, lakini wengi walikuwa wakipona katika hospitali yake. Lakini leo alitembelewa na yule Dr. Moon, mmiliki wa ile hospitali ya kwanza ambayo tuliona kale kabinti kalikuwa kamempeleka baba yake aliyekuwa anaumwa kifua, na akamwambia kuwa anaomba kumsajili katika hospitali yake na atakuwa akimlipa mshahara mzuri, kwani Dr. Park ana uwezo Uwezo wa kipekee sana, lakini mwamba akakataa kwa sababu anajua kabisa katika hospitali yake anaingiza faida kwa haraka, ila Dr. Moon akaonesha mpesa ambao ni mkubwa kuliko hata pesa anayoingiza katika kihospitali chake. Jamaa bila hiana yote akaamua kukubaliana na hari na kujiunga katika hospitali hiyo inayomilikiwa na Dr. Moon. Leo akiwa hospitali alishangazwa na kuona wafungwa wawili walikuwa wakiingizwa hospitalini, lakini mmoja kati ya wafungwa hao alikuwa na alama nyekundu katika mkono wake. Alama hiyo anakumbuka kuwa alishampatiaga girlfriend wake zamani sana na kumwahidi kuwa hii ni ishara ya kwamba upendo wao unadumu. Lakini leo mfungwa anaingizwa katika hii hospitali, na je, ni nani huyo? Katika kwenda kumtazama mara mbili mbili, akaja kugundua kuwa ni mpenzi wake ambaye waliachana zamani sana. Dr. Park akiwa haamini kabisa kuwa mpenzi wake siku ya leo ni mfungwa na ameletwa hapa hospitalini, akaamua kumfanyia matibabu mwanzo mpaka mwisho, na hatua ya mwisho akafikiria kumtorosha hapa hospitali. Lakini harakati zake hazikuzaa matunda, kwani dakika chache mbele mapolisi wakawa wamekuja na kumweka chini ya ulinzi. Na walipomwoneshea bunduki, basi yule bibie Jaeha ambaye ni mpenzi wa Dr. Park akaamua kujitupa chini kabisa kwenye maporomoko ya maji, lakini Dr. Park akafanikiwa kumnasa mkono wake. Lakini mpenzi wake akamwambia kuwa naomba uniachie kwa sababu mwisho wangu ni mzuri zaidi kama nikifia katika maji kuliko kuendelea kuishi. Polisi wakamkamata na moja kwa moja wakamsafirisha jamaa na kumrudisha katika nchi yake, kwani katika nchi hii alikuja tu kama mgeni yani. Na aliporudi katika nchi yake moja kwa moja akaanza kufanya utafiti kujua kwamba ni kitu gani kiliweza kumpata mpenzi wake mpaka akajikuta anaishia katika mikono ya polisi, na mwisho wa siku akafikia katika hali ya kutupwa gerezani hata umauti wake. Alikutana na mzee mmoja huku na kuanza kumuuliza ni nini ambacho kilimkuta mpenzi wake kutoka kipindi ambacho alimwambia kwamba anatakiwa kutafuta pesa kwa nguvu sana ili aweze kumkomboa msichana wake aliko. Lakini akamwambia kuwa Jaehe naye alikuwa akikutafuta wewe kwa muda mrefu sana. Kwa kiufupi mlikuwa mnatafutana, jambo ambalo likamuumiza sana Park Hoon kwamba muda wote ambao alikuwa anahangaika kutafuta pesa ili aweze kumsaidia Jaehe mpenzi wake, kumbe na yeye alikuwa akihangaika pia kumtafuta, jambo ambalo likamfanya jamaa ajikute tu anatamani kurudi katika ile hospitali aliyokuwa akifanyia kazi, ambapo alipofika kitu cha kushangaza ni kuwa ni kama alikuwa amemuona Jaehe akiishia sehemu fulani hivi. Sasa ikabidi kutafuta pesa nyingine nyingi zaidi na kumlipa mpelelezi na kumwambia kuwa mbona ni kama nimemuona mpenzi wangu ambaye alifia kwenye maji leo hii akiwa anapita kando kidogo ya hospitali. Dr. Park akarudi tena hospitali na kuomba kurudishwa tena kazini, na aliporudi akaahidi kwamba hatofanya utovu wa nidhamu wowote ule utakaopelekea kufukuzwa kazi ama kutiliwa shaka katika hospitali hii. Lakini akiwa hapa hospitalini siku ya leo alisikia kuna mgonjwa analalamika almanusura aweze kufa, kabidi kumwahi na kwenda kumhudumia. Sasa alipomaliza kumhudumia kuja kumcheki mkononi, anagundua pia na yule mgonjwa pia na bracelet kama ile aliyokuwaga amempa mpenzi wake angalikuwa ni mdogo. Sasa hii ikawa inamshangaza, ni kuna uhusiano gani kati ya hii bracelet ambayo mimi nilimpaga mpenzi wangu na hawa watu ambao nawakuta wana bracelet kama hii? Kwa hiyo akaanza kupata kufarijika moyoni mwake kuwa huenda mpenzi wake bado yuko hai, ila yeye hajaweza kumgundua kutokana na kuwa bracelet aliyokuwa amempatia wako wengi tu ambao wanayo bracelet the same kama ile ambayo yeye alikuwa amempa mpenzi wake kipindi cha utotoni. Akiwa anawaza ni kwa namna gani atakwenda kumtibia yule mama mgonjwa, basi akaanza kufanya majaribio hayo kwa kasa, na kila akifanya majaribio yalikuwa akikataa kwamba hawezi kumtibia yule mama. Upande wa pili tunaonyeshwa Dr. Sohun akiwa yuko na yule mama mwenye bracelet katika mkono wake, tena akimlaumu sana kwa kitendo cha kumtelekeza angali kuwa ni mdogo. Sasa story kumbe iko hivi, huyu mama ambaye yuko na bracelet ni mama wa huyu daktari anayefahamika kama Sohun ambaye alimtelekezaga akiwa ni mdogo kabisa. Sasa siku ya leo akawa anamuomba msamaha mwanaye na kumwambia kuwa niliwahi kukutelekeza mwanangu, naomba unisamee. Na kabla Dr. Sohu kuanza kuzungumza jambo lolote lile, mama huyu akawa ameingia katika koma. Basi kabidi bibie Sohu kwenda kumfuata boyfriend wake ambaye pia ni daktari katika hospitali hii na kumwambia kuwa anaomba amsaidie mama yake aweze kupona katika hali hiyo. Boyfriend wake akakataa na kusema kwamba hawezi akafanya upasuaji huo. Akawaza kwamba mtu pekee ambaye anaweza akamwamini na kufanya upasuaji huu ni Dr. Park peke yake. Sasa ikabidi kuanza kufikiria namna gani anaweza kumapproach Dr. Park aweze kumsaidia mama yake licha ya kwamba alimtelekeza angalikuwa ni mdogo sana. Dr. Park akiwa busy kabisa ofisini kwake kuhangaika ni kwa namna gani anaweza kumfanyia Kasa yule upasuaji, na endapo Kasa akapona basi asilimia hizo hizo ndio yule mama atakwenda kupona katika upasuaji huo, lakini mambo yakawa bado ni zero. Basi bibie akawa ameingia pale ndani na kumuomba kuwa akamfanyia yule mama operation kwa sababu ni mama yake mzazi, kitu ambacho kikamshangaza sana Dr. Park kusikia kuwa yule ni mama mzazi wa Dr. Su.
Hasa akawa hana namna yoyote, lakini alimwambia bidada kuwa kila operation niliyofanya nilifanikiwa kwa 100%, ila katika operation hii nakwenda kuifanya ila nikiwa nina 0% za kufanikiwa. Akavaa mavazi maalum kwa ajili ya operation, tayari kwenda kufanya upasuaji. Akaanza kujiandaa kusogea huko. Wakati tukio hili linafanyika, mkurugenzi mkuu wa hiyo hospitali alikuwa akitazama kupitia television. Akaamuru kuwa upasuaji usifanyike, kwani ni 0% za kupona kwa huyu mama. Lakini huyu mtoto huyu mama ambaye ni Dr. Su akasema upasuaji uendelee kufanyika. Sasa Dr. Park akawa hana namna yote ya kufanya isipokuwa kufanya upasuaji huu, kitu ambacho kimekatazwa kabisa na mkurugenzi wa hii hospitali. Je, ni nini kitajiri mara baada ya operesheni kufanyika, ikiwa mkurugenzi wa hospitali husika alikataza operesheni huo usifanyike kwa sababu ni 0% tu za huyu mama kupona kutoka katika upasuaji huo? Yote utakuta katika sehemu ya pili ya stori yetu, na kukumbusha tu kwamba hii ni season, lakini nimeifupisha katika namna ambayo utatazama kwa vipande vitano tu na yote itakwenda kufika mpaka mwisho kabisa. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya subscribe, lakini pia sehemu ya pili link hiyo hapo juu inayojitokeza katika kipop up sasa hivi, utakapoigusa hiyo inakupeleka kuitazama sehemu ya pili, ama unaweza.